Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Unafahamu ya kwamba siku ya juzi tarehe 8 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025 ilikuwa ni ile siku ya mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa EAC na SADC, mkutano uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo baada ya mkutano huo kufanyika ulikuja na maazimio pamoja na maamuzi mazito kufuatia mzozo unaoendelea huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa maamuzi pamoja na maazimio mazito ya wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo huko DRC ni kwamba katika kuhakikisha usalama wa mji wa Goma na maeneo jirani, wakuu wa majeshi kutoka nchi wanachama wameagizwa kukutana ndani ya siku 5 ili kuandaa mkakati wa kurejesha utulivu, kufungua njia kuu za usafirishaji na kuruhusu misaada ya kibinadamu kuifikia mashariki mwa DRC. Hiyo ni moja miongoni mwa maamuzi pamoja na maazimio mazito ya wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo mzito unaoendelea huko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mkutano wa wakuu hawa uliofanyika siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025 katika Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Sasa basi, moja kwa moja bila kupoteza wakati, hebu tuende tukatazame kwa kina maamuzi haya pamoja na maazimio haya mazito ya wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo wa DRC, likiwemo azimio la kuwataka wakuu wa majeshi wa EAC na SADC, wakuu wa majeshi kutoka nchi wanachama kukutana ndani ya siku 5 ili kuandaa mikakati ya kurejesha utulivu, kufungua njia kuu za usafirishaji na kuruhusu misaada ya kibinadamu kuifikia mashariki mwa DRC. Hebu tuanze na maazimio muhimu, kisha tutakwenda kuangazia mapendekezo muhimu. Katika upande wa maazimio muhimu kufuatia mkutano huo uliokaa wa wakuu hao wa SADC na EAC ni kama ifuatavyo. Mkutano umeelekeza wakuu wa majeshi wa EAC na SADC kukutana ndani ya siku 5 ili kutoa mwelekeo wa kina kuhusu usitishaji wa vita, utoaji wa misaada ya kibinadamu na kuhakikisha usalama katika mji wa Goma na maeneo jirani. Serikali ya DRC imetakiwa kuhakikisha ulinzi wa balozi na ofisi za kidiplomasia zilizoko Kinshasa kutokana na kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya ofisi hizo. Pia mataifa ya EAC na SADC yametakiwa kuendelea kushirikiana kidiplomasia na kisiasa ili kupata suluhu ya kudumu kwa mgogoro huo badala ya kutegemea tu suluhisho la kijeshi. Hapa ndipo katika upande wa maazimio muhimu ya mkutano huo wa wakuu wa EAC pamoja na SADC, tukiwa tumepata nafasi ya kuangazia jinsi ambavyo mkutano huo umewaelekeza wakuu wa majeshi wa EAC na SADC kukutana ndani ya siku 5 ili kutoa mwelekeo wa kina kuhusu usitishaji wa vita, utoaji wa misaada ya kibinadamu na kuhakikisha usalama katika mji wa Goma na maeneo ya jirani. Sasa basi, moja kwa moja twende tukaangazie mapendekezo muhimu kufuatia mkutano huo wa wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo wa DRC. Katika jitihada za kurejesha amani na utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, wamekutana katika mkutano wa pamoja na kutoa mapendekezo na maamuzi muhimu kwa pande zote zinazohusika na mgogoro huo. Mkutano huo umeonesha mshikamano wa mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika katika kusaka suluhisho la kudumu kwa mzozo ambao umeathiri maelfu ya raia wasiokuwa na hatia, huku wakitoa mapendekezo na maazimio kwa lengo la kutoa suluhisho la mzozo huo. Tayari nimeshakupatia maazimio hapa, tunakwenda kuangazia mapendekezo muhimu.
Usitishaji wa mapigano mara moja bila masharti yoyote. Hili ni moja pendekezo muhimu. Tutakwenda kuangazia kwa undani zaidi kuhusiana na pendekezo hili la usitishaji wa mapigano mara moja bila masharti yoyote. Ndani ya pendekezo hili viongozi wa EAC na SADC wametaka kila upande unaohusika katika mgogoro wa DRC kusitisha mgogoro mara moja ili kuzuia madhara zaidi kwa raia na kuimarisha mazingira ya mazungumzo ya amani. Pendekezo la pili, pendekezo muhimu la pili. Pendekezo muhimu la pili ni ufunguzi wa uwanja wa ndege wa Goma. Ndani ya pendekezo hili ni kwamba kufungwa kwa uwanja huo kumetatiza misaada ya kibinadamu na usafirishaji wa bidhaa muhimu. Mkutano huo umeagiza kufunguliwa mara moja kwa uwanja huo ili kuwezesha shughuli za kiuchumi na utoaji wa misaada kwa wahanga wa mgogoro huo. Pendekezo namba tatu. Pendekezo namba tatu ni urejeshaji wa miili ya marehemu na uokoaji wa majeruhi. Mkutano umeagiza urejeshaji wa miili ya wale waliopoteza maisha kutokana na mapigano pamoja na kuweka utaratibu wa haraka wa kuwahudumia majeruhi. Katika upande wa pendekezo namba 4, pendekezo namba 4 ni mazungumzo jumuishi kwa ajili ya suluhisho la kudumu. Pande zote zimetakiwa kushiriki kwenye mazungumzo ya wazi na jumuishi yakizingatia mchakato wa Nairobi na Luanda ili kupata suluhu la kudumu kwa mgogoro wa DRC. Pendekezo namba 5. Pendekezo muhimu namba 5 ni kama ifuatavyo: kutokomeza vikundi vya waasi na kuondoa majeshi ya Rwanda. Mkutano umehimiza hatua za haraka za kuangamiza vikundi vya waasi kama FDLR na kutaka kuondolewa kwa majeshi ya Rwanda katika ardhi ya DRC. Pendekezo namba 6. Pendekezo namba 6 ni kufunguliwa kwa njia kuu za usambazaji wa bidhaa. Ili kupunguza athari za kiuchumi kwa raia, viongozi wameamuru kufunguliwa kwa barabara kuu za usafirishaji wa bidhaa na misaada ya kibinadamu ikiwemo njia zinazounganisha Goma Sake Bukavu, Goma Kibumba, Rutshuru Bunagana na safari za majini katika Ziwa Kivu kati ya Goma na Bukavu. Pendekezo namba 7. Pendekezo muhimu namba 7 ni kukomesha hotuba za chuki. Viongozi wamezitaka pande zinazohusika na mgogoro kuepuka hotuba zinazochochea chuki na badala yake kujikita katika mazungumzo yenye lengo la kujenga amani ya kudumu. Haya ndiyo maamuzi mazito pamoja na maazimio ya wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo wa DRC kufuatia mkutano wao waliokaa siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025 Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kufuatia habari hii, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.